Hello guys, mambo, karibu tena kwenye channel yangu. Jina langu naitwa Lia. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, kama ni mwenyeji mambo, naendelea kubaki kwenye channel yangu. So my dear, leo nimekuja na kitu I want to introduce to you guys about our hair. Okay, so sasa hapa nazungumzia kwa wale ambao wamekata tamaa na nywele zao, ambao nywele zimedumaa, nywele zao hazikui, na kwa wewe ambaye unataka kuanza kufuga nywele zako, au wewe uliyeweka nywele zako dawa na unataka kuwa na nywele natural. So here we are talking about natural hairs. Karibuni wote tuweze kujifunza, tuweze kujua leo nimekuja na nini and kabu. Nataka tuanze pamoja jamani. Nataka nitengeneze challenge ya kukuza nywele mwaka 2010, mwaka 2022 na mwaka 2023. Challenge yetu itakuwa ni ya miezi 6 na tutakuwa tunafanya treatment pamoja. Tutaweza kuoneshana vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvifanya katika challenge hii ya miezi 6 kuanzia mwezi wa 11. Mwezi huu nafanya introduction tu, mwezi wa 11 tutaanza rasmi pamoja mpaka mwezi wa 4 2023. So karibu sana ili uweze kuungana nami katika challenge hii. Jamani, na vitu vingi ambavyo nataka kushare na wewe nimeviandaa kwa ajili ya challenge hii. As we know kwamba watafiti wa nywele wamegundua kwamba nywele ya mwanadamu inaota kawaida nusu inchi kila mwezi. Imagine. So wait a minute, nitakuonyesha tape, nikuonyeshe nusu ya inchi ya nywele ambayo inatakiwa kuota kwa kila mwezi inakuwaje. Hapa ndo tape yetu. This is a tape, my dear. Kwa hiyo huku ni centimeter, alafu hizi ni inches. Hizi huku namba kubwa kubwa ni inches. Hizi ni inches. Kwa hiyo tunaposema kwamba nywele inaota nusu inch kwa mwezi. So hii hapa namba 1 jamani, hii hapa. Hapa mpaka hapa. Hii ndo inchi moja hii. Kwa hiyo nusu inchi maana yake nywele inatakiwa yote kuanzia hapa. Nusu ya inchi ina maana ni hapa. Kwa hiyo nywele inatakiwa yote kiasi hiki cha nywele kwa kila mwezi. Kwa hiyo kila mwezi unatakiwa ukuze nywele zako kwa kiasi hiki. Jamani, kama ni kawaida nywele kukua kwa nusu inchi kwa kila mwezi. Hebu imagine kwa miezi 12. Means una inchi 6 zote. Ina maana ndani ya mwaka unatakiwa ukuze nywele kiasi hiki, kiasi hiki hapa. Kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima unatakiwa ukuze kiasi hiki cha urefu wa nywele. Kwa mwaka mzima wewe unaanza sasa, unatakiwa uhakikishe nywele zako zinafikia hapa kwa mwaka mzima. Sawa? Kwa sisi tutatengeneza challenge yetu ni ya miezi 6. Kwa hiyo tunakuza nywele kwa inchi 3, ambapo ni hivi. Hii ya kwanza. Sisi tunataka kukuza nywele kiasi hiki. Kwa kama nywele inaota nusu inchi kwa mwezi mmoja, means kwa miezi miwili unakuwa umetengeneza inchi moja ya nywele. Kwa hiyo sisi tunafanya challenge ya miezi 6, tunataka tukuze nywele kwa inchi 3. Sawa? Wewe kama unaanza basi unatakiwa kukuza nywele yako ifikie urefu, au nywele yako ilipoishia inatakiwa ikue iongezeke kwa urefu huu. Kwa hiyo hii ndio challenge yetu tulionayo kwa leo, kwa kipindi hiki ambayo nimekuja kuwatangazia. Kama wewe unataka kushiriki kuungana nami ili tuweze kukuza nywele zetu katika, yani ukikuza vizuri nywele yako jamani, inaweza kukua zaidi ya inchi moja. So sisi tufate hii tafiti ambayo wanadai kwamba kwa mwezi inchi moja ina nusu inchi inakuwa kwenye kichwa chako. Kwa hiyo hii tuweze kutimiza hizi inchi 3 ndani ya miezi 6. Unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kuweka nini kwenye nywele zako? Unatakiwa, yani vitu vingi jamani. Kama uko tayari, kidole kimoja juu. Nataka kujua tuko wangapi ambao wako tayari kushiriki nami challenge hii, tuweze kuboost sasa kwa wewe ambaye unaona nywele zako hazikui. My dear, yani safari hii kwa mwaka mmoja unaweza ukakuza nywele zako kwa inchi 6 zote. Imagine. Alright, kwa hiyo mimi leo nimekuja kuintroduce hii challenge. Hivyo basi video zinazokuja nitakwenda kukuelekeza zaidi. Yani tutajifunza step by step yani. Kwa sababu hii challenge tunaianza tarehe 1 mwezi wa 11. Kuna sheria ambazo tutaziweka ili tuweze kutimiza lengo. Tutaepukana na vile vitu ambavyo vinasababisha kukatika kwa nywele. Tutaelezana kuhusu vitu ambavyo tunatakiwa kuviepuka, vifaa, nini, yani vitu vingi. Okay, so leo mimi tu nakuja kukuelekeza kwamba kaa tayari kwa ajili ya hii Challenge. Next video tutajifunza vifaa ambavyo tunatakiwa kuwa navyo, na pia kabla tukishajua vifaa basi tutajua na bidhaa zipi ambazo tunatakiwa tuwe nazo, lakini kwa leo basi tutajifunza sheria chache kwa ajili ya challenge hii. Sheria namba 1, jamani, hautakiwi kuacha nywele zako ziwe kavu. Muda wote hakikisha unapulizia maji nywele zako. Lakini kwa challenge hii tutajifunza kuna treatment ambazo sijawahi kuzifundisha hapa YouTube, tutaweza kujifunza pamoja kuhusu kuna vitu vingine kama aloe vera sijawahi kuelekeza, kutumia kahawa kwenye nywele sijawahi kuelekeza. Kwa hiyo hivi vitu tutavitumia katika challenge yetu na tutavitumia kila mwezi ndani ya miezi 6. Yaani ndani ya mwezi mmoja tunatumia challenge, tunafanya challenge ya kitu kimoja au treatment ya kitu kimoja, kama ni coffee, kama ni clove. Utajua jamani hivyo vitu vinafanya maajabu gani kwenye nywele. Kwa hiyo hizi challenge, yani jamani, sio hata nisemaje. Naombeni mje tushiriki pamoja, yani yeah. Kwa hiyo hiyo ndio sheria namba 1. Lakini sheria namba 2, hautakiwi kusuka rasta katika kipindi chote hiki ambacho tutakuwa tunafanya challenge hii. Hautakiwi kusuka rasta ya aina yoyote. Usisuke rasta. Namba 3, hakuna kutumia chemical ya aina yoyote kwenye nywele zako. Sio kuweka dawa, sio kupaka rangi, sio yani hivyo. Nadhani umenielewa. Sheria namba 4, hautakiwi kutumia moto, like umeenda kuosha, una blow dry, kukaa kwenye dryer, kupasi nywele au kuzinyoosha, hivyo vitu no, katika miezi 6. Kwa hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo, tutakwenda kufanya trimming. Kwa video inayokuja tutakwenda kufanya trimming, kukata ncha za nywele. Yani tunaanza upya my dear, tunaanza upya. Wewe ambaye nywele yako zimefikia hapa, imefikia hapa, imefikia hapa, haijalishi nywele yako imefikia wapi, pale nywele yako ilipoishia ndipo tutakapokata ncha. Nadhani tayari kuna video ambayo nimekwisha kuelekeza jinsi ya kukata ncha za nywele zako na inasaidia vipi katika ukuaji wake. Kwa hiyo tutakwenda kukata ncha, kitu cha kwanza katika video inayokuja tutakata ncha za nywele zetu. Na wewe ambaye sasa unataka kuanza kabisa, unaanza umenyoa labda unanyoa, wewe hautakata hizo ncha zako sababu umeshanyoa, ndio utaanza sasa rasmi. Kwa hiyo baada ya kukata ncha tutapima urefu wa nywele zetu. Baada ya kupunguza hizo ncha tutapima kama unajua, basi tutajua wewe nywele yako ina nchi ngapi, na tunaongeza hizo nchi tatu zitafikia wapi, sawa? Kwa hiyo hiyo ndio video yangu itakayokuja. Tutafanya trimming alafu pia tutapima urefu. Na video nyingine zinazofuata tutaendelea kuelekezana vifaa gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika challenge hii. So mimi hapa natumai umeweza kuelewa tunaenda kufanya kitu gani katika challenge hii. So my dear, natumaini utaungana nami katika challenge hii tuweze kufikia malengo ya kukuza inchi 3 zote za nywele katika miezi 6. Usiache kumwita na mwenzio, mwite rafiki yako, mwite mtu yoyote ambaye anatamani kuwa na natural hair. Sasa tuje kwa wale ambao wanatumia nywele zao zina dawa, ambao wanataka sasa kufanya transition ya kutoka kwenye nywele zenye dawa kuja kwenye nywele za asili. Okay. Katika challenge hii wewe unataka kuungana nasi, utachokifanya ni kukata nywele zako zenye dawa kama video za nyuma ambapo nimeelekeza jinsi ya kubadilisha nywele yenye dawa kuwa nywele ya asili pasipo kunyoa. Kwa utapunguza kiasi cha nywele ambacho zina dawa na utaacha sehemu ile ambayo nywele zako za asili zimeota. Kama vile mnavyosema nenda kuretouch zile nywele zilizo tena zenyewe ziwe na dawa. Sasa hatufanyi retouching. Zile nywele ambazo zina dawa zitaishia pale pale, lakini zile ambazo zimeotea basi tutakata zenye dawa na kuacha zile zilizootea, na hapo ndipo utakapokuwa mwanzo wa challenge yetu. So my dear, natumaini umeelewa, natumaini utaungana nami. Mimi kwa leo niishie hapo. Endelea kufuatilia channel yangu, nitakuelekeza vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvijua na tutaenda sambamba. Asante kwa kuangalia. Bye.